Karibu.
Jina langu mimi naitwa Yusufu Sisala Chaola.
Aha.
Ndio, mimi ni mwana CCM piwa na kadi zangu nazo hizi hapa.
Sawa.
Kadi ya CCM hii hapa.
Sawa.
Na vitambulisho vyangu ndio hivi.
Ehe, we nani yake leo mtoto?
NIDA na ni mtoto wa kwangu mimi wa kumzaa mwenyewe.
Mtoto wako wangapi?
Ni mtoto ambao nilimzaa nje kwa bi mdogo.
Ehe, tuambie hili tukio lilipokeaje kama mzazi?
Mimi kwangu limenipa simanzi kubwa sana. Kwa sababu kijana ana akili nzuri na talenti yake ni nzuri, iko vizuri kabisa. Na lakini sidhani kana kwamba yeye alikaa na kuanza kulitengeneza hili jambo peke yake, la hasha. Lazima kuna mtu alikuwa yuko nyuma yake kwamba tengeneza hivi, tengeneza hivi, kusudi hili jambo lifanye nini, liweze kutoka. Sisi tutafanya nini? Tutakusaidia. Kwa kweli limetuhuzunisha. Unaona hiyo?
Sasa alishwa picha ya rais. Unaambia nini mheshimiwa rais?
Naomba tu samani kwa mheshimiwa, kwa sababu watoto, unavyokuwa na watoto ndani ya familia, si wote watoto wanakuwa na akili nzuri. Watoto wengine lazima watakuwa vichaa, sio kwamba wote watakuwa na busara. Lakini mimi namwambia Mheshimiwa Rais, sisi kama wazazi au vipi, hawa watoto wetu tuendelee kuwatunza kimaadili, kiitifaki, kidini, unaona hiyo, ili wasifanye mambo kama hayo. Nasema sisi kama familia kwa rais tunaomba radhi kabisa kwamba kijana wetu amefanya ukorofi, amemchafua rais ambao ni kiongozi wetu mzuri. Lakini mimi najua tu kwamba lazima kuna mkono wa mtu ulikuwepo nyuma, sio yeye kwa akili yake, kama mimi baba mzazi nilivyomlea. Sema hivi, mama yetu Samia utendaji wake ni mzuri sana mpaka sasa hivi. Hata shule yetu ya Masaki hapa juzi tulikuwa tunatangaziwa kwamba kuna milioni 60 imeingia. Miradi iko vizuri tu na shughuli ziko vizuri tu, isipokuwa sasa hawa mamluki ndio wanakuja kutusumbua. Mtoto mdogo tu wa miaka 10 anaweza katumwa na mtu wa miaka 20, wewe nenda kachokoze pale, au vipi? Sisi tukiona wanakupiga, sisi tunaingilia kati. Hebu litafakari hilo.
Mwenendo wa kijana wako toka unamkuza, mwenendo wake ukoje wa makuzi?
Mwendo wake ni mzuri sana, japo elimu yake ni darasa la 7 tu, lakini mwendo wake, makuzi yake ni mazuri vizuri kabisa, na ni mstaarabu na anafanya kazi zake vizuri na ana shughuli zake ambazo zinamuingizia kipato. Lakini kwenye hili hata mimi kama baba mzazi na sisi wazazi na Watanzania kwa ujumla na Wanantokela na Wanandato, limetugusa kuwa ni jambo kwa kweli ambalo si la kupendeza.
Baada ya kukaa naye kama mzazi, baada ya kutoka jela, ulimhoji na akasemaje juu ya hilo swala?
Alisema ni pepo tu na mimi limeingia, lakini mimi bado naendelea kumfuatilia kwamba hilo pepo hilo ni pepo limetoka wapi, au kuna mtu nyuma ndo pepo.
Je, anajutia kosa au
Anajutia kosa, anajutia kosa. Mimi mwenyewe najuta kuchafua CV ya kwangu mimi. Mimi ni mtu ambaye nimefanya shughuli za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi muda mrefu kabisa, na mpaka sasa hivi nimestaafu. Lakini kupata picha ya mtoto wangu kwamba kafanya hivi, mimi mwenyewe hainipi picha nzuri. Bado naendelea kukaa naye vizuri, japo amewekewa ufadhili na mawakili, lakini bado mimi naendelea kukaa naye vizuri, na ndio maana naasa hata kwa vijana wengine wasige jambo kama hili, ni korofi.